Rahmani Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hali, nashkuruka ya dhal jalali wal ikram. Wassalatu wassalam ala nabiyyi al-mukhtar Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake na kwa sharafu yake kuweza kutujalia kukutana katika siku adhimu, siku tukufu, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikia kuwa tunakumbushana katika yale ambayo yaliyokuwa ya kheri. Ni mimi mtumishi wenu Ahmed bin Muhammad Kandauma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo ametuwafikia kuweza kukumbushana yale ambayo yaliyokuwa ya kheri. Niulize nafsi yangu pamoja na kukuuliza wewe ndugu yangu. Je, umesubiri kwenye misukosuko? Je, umesubiri kwenye misukosuko? Mada yetu ya leo itahusiana na suala zima la kusubiri wakati unapopatwa na misukosuko. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mtazamaji, misukosuko ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Maana yake unapopatwa na misukosuko ndiyo sehemu ya kule kuishi kwako. Lakini je, wakati unapatwa na hiyo misukosuko ulikuwa una kitu gani? Ulikuwa una utaratibu gani? Na nini Uislamu unatuelekeza kipindi ambapo tunapopatwa na misukosuko, tunapopatwa na kutatizika? Uislamu unatuelekeza tunapopatwa na misukosuko tunatakiwa tuwe na subra. Ewe ndugu yangu Muislamu, inawezekana umepatwa na misukosuko mbalimbali. Umepatwa na misukosuko ya kupungukiwa na mali, umepatwa na misukosuko ya kufiliwa, umepatwa na misukosuko ya kuumia, umepatwa na misukosuko mbalimbali. Lakini je, ulikuwa na subra? Kwa sababu subra ndiyo msingi wa misukosuko yote. Unapopata misukosuko, unapopata mabalaa, unapopata matatizo, inatakiwa uwe na subra, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wale ambao wenye kusubiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Al-Qur'ani Al-Karim, katika kutufahamisha, lakini pia akitujulisha kuhusiana na suala zima la kuwa na kujilazimisha na kuwa na subira. Mwenyezi Mungu anaeleza katika Suratul Baqara aya ya 54 mpaka 55. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasta'inu bis-sabri was-sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Anasema Allah tabaraka wa taala, wasta'inu bis-sabri was-sala, jilazimisheni, jilazimisheni sana, kwa maana Mungu ametumia katika kufasiri wafasiri zimetumika harfi tatu, harfi ambazo zinapokuja huwa zinafidisha taukidi katika somo la watu wa balagha. Inapokuja alifu, lakini pia ikaja sini, lakini pia ikaja ta, maana yake inafidisha taukidi. Maana yake Mungu anatulazimisha, kwa maana wastainu bisabri, lakini wasala, jilazimisheni na subra. Unapopatwa na jambo lolote jilazimishe sana na subra, lakini pia wasala, lakini pia na sala. Maana yake sala ni ibada, kwa maana sala ni dua. Kwa sampuli ya wanaochuoni katika kulifasiri neno sala kwamba sala imejengea sala zima la dua. Kwa hiyo Mungu anatutaka kwa maana tuwe na subra tunapopatwa na majanga, tunapopatwa na matatizo, lakini pia tuwe na utaratibu wa kufanya ibada, kwa maana tunapofanya ibada tunakuwa tupo karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba dua kupitia sala zetu, kwa maana tunamuomba Mwenyezi Mungu atuweze kutufungulia. Lakini Mungu akaendelea kusema wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashin, alhau taudu ila aqrab almadhkur, kwa maana dhamiri itarudi kwa karibu ambao ni nini? Ni sala. Kwa maana hiyo sala, wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashin, kwa maana sala ndiyo kubwa sana isipokuwa, yani kwa maana sala ndiyo msingi imara wa maisha na mfumo wa yule ambaye anayepatwa na matatizo, kwa maana akiwa na subra, lakini akawa anafanya ibada, ima zile ibada za usiku, lakini pia kushikamana na zile ibada za fardhi, kwa maana kusimama na sala tano. Zile sala tano kusimama nazo, maana yake unatengeneza msingi uliokuwa mkubwa. Kwa nini? Kwa maana hiyo sala, wa innaha lakabiratun, kwa maana sala ni kitu kikubwa.
Kwa maana ni kitu kikubwa katika vitu vikubwa, isipokuwa kwa maana yake kuna watu maalumu alkhashiina, kwa maana watu wenye kumhofia. Na katika miongoni mwa utaratibu wa swala, swala kazi yake inatengeneza ndani yake kunakuwa na vitu viwili, kunakuwa na khushu', lakini pia kunakuwa na tadharu, kunakuwa na kunyenyekea. Maana yake khushu' ya hali ya juu, maana yake unapopatwa na misukosuko, unapopatwa na janga, unapopatwa na balaa, ukiwa na subra, maana yake lakini pia uwe na khushu', ndiyo utaweza kufanikiwa ndugu yangu Muislamu. Nini maana yake? Mungu tena akasema wa innaha lakabiratun illa ala alkhashin, lakini pia akasema alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, hao ambao wanadhania kwa maana ipo siku watakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kwa huyo Allah tabaraka wa Ta'ala rajiuna, tutarejea. Kwa maana ukiwa unajua wakati ambapo ulimekupata janga ukajua kwamba hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenikadiria, kwa maana kule kukukadiria Allah tabaraka wa Ta'ala, wewe ukataraji malipo kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana Mungu akawataja hawa watu, kwa maana anataja sharafu ya juu, kwa maana kwa watu ambao wenye kujua, kwa maana ipo siku tutalipwa na Mwenyezi Mungu kutokana na sala la kusubiri. Kwa maana unapopata subra, maana yake ukafanya ibada, maana yake unatengeneza msingi uliokuwa mzuri kabisa kwa Allah tabaraka wa Taala, kwa maana Mwenyezi Mungu atatulipa kwa kile ambacho tulichokuwa tunakisubiria wakati ambao tulipokuwa tunapatwa na nini, tumepatwa na matatizo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalieleza tena katika Suratul Baqara, akawa anaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwataja watu ambao wenye sharafu, kwa maana anataja zile sifa na daraja. Huku tuliona kuna kitu kinaitwa khushu, kwa maana mtu lazima uwe na khushu, lakini pia lazima ujue kwa maana ipo siku utaikiana, utakutana na Allah tabaraka wa Ta'ala, lakini pia tutarejea, kwa maana sote kwa Mwenyezi Mungu tutarejea. Kwa maana vitu vitatu hivi tukivipata na kitu kingine ambacho tunachokipata katika sura hii Suratul Baqara aya ya 153, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataja watu ambao watakaopata vitu hivi ni watu gani? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri was-sala inna Allaha ma'as sabirin. Allah tabaraka wa taala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamin. Mungu anataja sharafu ya watu ambao walioamin, kwa maana watu waliokuwa na imani wanapopatwa na misukosuko, maana yake ndio wanatakiwa wawe na subra hali ya juu, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wale ambao wenye subra. Mungu atawapa pepo. Malipo yenyewe ni kupata pepo kwa kule kusubiri juu ya ile mitihani ambayo inakukumba ndugu yangu. Mungu akaendelea kusema katika aya ya 55, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi waljui, kwa maana Mwenyezi Mungu ametupa ile misukosuko, ametupiga piga, maana yake Mungu ametuonjaonja kutokana na ile misukosuko, tena bishay'in qalilin, yani kwa vitu vidogo sana ambavyo vinapatikana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema min alkhawfi, min watu wa balagha hapo, hiyo ni min ya tamthili hiyo, kwa maana mfano wake ni hofu, lakini pia waljui na njaa. Wala nabluwannakum bikhawfin bishay'in min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati. Hewe ndugu yangu Muislamu, ulikuwa na hofu, ulikuwa na hofu. Unapopatwa na hofu inatakiwa uwe na subra ya hali ya juu, lakini pia unapokumbana na bala la njaa, inawezekana kuna wakati watu walikutana na bala la njaa. Hata hili lilimkutia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alifungwa katika sehemu takriban miaka 3. Mtume alikumbana na njaa hii. Ilifikia wakati masahaba walikuwa wanafunga mawe katika matumbo yao. Hewe ndugu yangu Muislamu ambaye leo hii linakukumba bala la njaa, unashindwaje kuwa na subra? Kwa sababu subra ndiyo msingi imara, ndiyo msingi ambao wa mafanikio katika mazingatio ya dunia, lakini pia mpaka kesho akhira. Je, umesubiri kwenye misukosuko? Lakini pia ndugu yangu wewe ambaye umepungukiwa na mali, Mungu akasema wanaqsum minal amwali, kupungukiwa na mali. Ulikuwa ni tajiri mkubwa, akaunti zinasoma matilioni, leo hii ndugu yangu umefikia kuwa na milioni, walau hata ile milioni moja nao pia unaitafuta. Je, ulikuwa na subira katika hilo? Kwa maana ukiwa na subira, maana yake tarajia kuipata pepo. Maana yake kuipata pepo ni kule kusubiri, ni si tena kuanza kutafuta mipango mingine.
Kuanza kufanya mambo ambayo hayatomridhia Mwenyezi Mungu, mambo ambayo hayakubaliani na Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujitazame, lakini pia tujiulize katika nafsi zetu juu ya yale ambayo yanayotufika katika misukosuko. Je, tuliweza kusubiri? Ili tukiweza kusubiri, maana yake tuweze kupata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Maana yake Mungu anasema wabashiri sabiri, wabashirie, maana yake wabashirie pepo, pepo ambayo itaitwa watu ambao wenye kuwa na subira, watu ambao walisubiri kutokana na misukosuko ambayo iliyowakumba. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Sayyidina Abu Huraira, hadithun hasan, katika Sunan Tirmidhi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna idhamil jazai ma idhamil balai. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika ule ukubwa wa malipo, ule ukubwa wa malipo pamoja na ukubwa wa mabalaa. Kwa maana yake kheri na shari, maana yake ni vitu ambavyo vinasuhubiana, maana yake malipo lakini pia na balaa, maana yake hivi vitu huwa vinakurubiana. Maana yake unapopata neema, ile neema pia maana yake itafika wakati itakuja itadondoka. Kule kudondoka maana yake inatakiwa ujipambe na kuwa na subra. Je, uliweza kusubiri wakati ulipokuwa na msukosuko? Ukiweza kusubiri, maana yake utakuwa umetarajia kupata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema as-sabru inda sadamatil ula, kwa maana subra ni pale ambapo unapopatwa pigo la kwanza linapokupata, maana yake unatakiwa uwe na subra hali ya juu. Unapopatwa na misukosuko, unapopatwa na kujaribiwa kwa hali yoyote, inatakiwa ujitunze, inatakiwa ujipambe na subra, kwa sababu ndiyo msingi imara wa maisha ya mafanikio katika ulimwengu tuliokuwa nao, lakini pia akhira ya kupata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Mtume tena akasema kutueleza ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapompenda mja, idha habba abdan ibtala liyasma tadarrua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa maana Allah anapompenda mja wake basi huwa anampa mtihani. Maana yake ule mtihani, je, ataweza kufanikiwa? Maana yake anataka kipatikaniwe kitu kinachoitwa subra. Ewe ndugu yangu Muislamu, tujiulize, lakini pia tuchukue leo kisa ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimuelezea Sayyidina ambaye ni miongoni katika al-anbiya. Huyu ni bwana katika mabwana ambaye alikuwa akiitwa Nabii Allah Ayubu. Ayubu Mwenyezi Mungu alimpa mtihani wa hali ya juu, alimpa maradhi, alimpa kupungukiwa na mali, lakini pia alimpa hata kukimbiwa na wakeze, lakini pia alimpa kukimbiwa na watoto. Lakini Allah Tabaraka wa Taala alimjalia kuwa na subira hali ya juu. Aliweza kusubiri nabii huyu, aliweza kusubiri kuhusiana na yale ambayo yaliyokuwa yanamkumba. Je, wewe umesubiri kwenye ile misukosuko inayokukumba? Ukiweza kusubiri, maana yake tarajia kupata pepo. Na pepo si akhira tu, pepo hata hapa duniani tutaweza kupata pepo. Tutaipataje pepo? Maana yake ni kule kufarijika na nafsi yako, kuituliza nafsi yako ili nafsi yako iwe na subra. Lakini pia ukiweza kushikamana na sala, kwa maana ukashikamana na vitu viwili hivi, ndio tutaweza kupata kufanikiwa katika ulimwengu tuliokuwa nao, kwa sababu hii misukosuko haikuanza jana wala juzi. Hii misukosuko haikuanza kwa manabii wala kwa mitume. Hii misukosuko haikuanza kwa baba wala mama. Hii misukosuko haijaanzia kwako, ilianzia kwa watu wengi, ilipitia karne na karne, zama na zama, nyakati na nyakati, lakini pia mpaka leo zikakukumba wewe ndugu yangu. Kuwa na subira, jilazimishe usubiri juu ya ile misukosuko ambayo iliyokukumba ili tuweze kufanikiwa katika ulimwengu tuliokuwa nao, lakini pia tuweze kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndiyo matarajio na hayo ndiyo makusudio, lakini pia Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyokuwa sahihi ili tuweze kufanikiwa, lakini pia Mwenyezi Mungu atukinge na mabalaa, Mwenyezi Mungu atuondolee mabalaa, lakini Mungu atubibijie ndani ya nafsi zetu, atubibijie ndani ya mioyo yetu, tuwe na subira ambayo iliyokuwa nzuri ili tuweze kupata pepo ya Allah tabaraka wa Ta'ala. Wama alaina illa albalaghul mubin, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.